Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaanza kipindi chetu cha ufasaha na miujiza ya Allah katika Qur'ani na katika aya zake tukufu. Tuangalie namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akayachagua baadhi ya maneno akayaweka kwenye Qur'ani yake na akayaacha mengine hakuyachagua na hakuyaweka kwenye Qur'ani yake. Au kwenye aya fulani tunakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno fulani na akaliacha neno fulani kwa sababu ya ufundi wake na ufasaha wake na ubora wa aya zake na utukufu wa Qur'ani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunaanza na aya katika Suratul Baqara aya 17. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adhaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Mfano wao hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wanafiki, anasema mfano wao kama mfano wa yule ambaye amekoka moto, amewasha moto, stauqada nara, amewasha moto. Falamma adhaat, baada ya moto ule kuleta mwangaza, ma haulahu, ule mwangaza ukaenea kote pale. Dhahaba Allahu binurihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea nuru yao. Watarakahum fi dhulumat, kisha akawaacha katika dhulumat, magiza, la yubsirun, wakawa hawaoni, hawaongoki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ufundi wake hapa akasema dhahaba Allahu binurihim. Allah yani unaweza kauliza kwa hikma gani Allah akasema dhahaba Allahu binurihim na hajasema dhahaba nuruhum. Maulama wanastambit, wanatoa hikma katika aya hii, wanasema dhahaba Allahu binurihim inaonyesha kwamba Allah anakata upamoja baina yake na wanafiki, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wacha Mungu na watu wema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yuko pamoja nao. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wanaosubiri. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu na wale wanaofanya vizuri katika matendo yao. Lakini sasa katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaondoshea ule pamoja wanafiki, anasema kwamba dhahaba Allahu binurihim, Allah mwenyewe ndiye aliyewaondoshea nuru yao. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoondoshea nuru yao, kisha mbele akasema watarakahum, na akawaacha. Hii ni dalili wazi inayoonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko pamoja na wanafiki. Yani wanafiki hawawezi kuwa katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wake wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Saidina Abubakar waliposema la tahzan inna Allaha maana, usiwe na huzuni, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Na wala hawaingii wanafiki katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hasha, hakika yuko pamoja na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniongoa. Kwa hiyo wanafiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaacha, hayuko pamoja nao. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia dhahaba Allahu binurihim na wala hakusema dhahaba nuruhum. Dhahaba nuruhum manake imeondoka nuru yao. Pia maulama wakasema Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuma katika aya hii kabla maneno haya akasema stauqada nara, amewasha moto, lakini hapa akasema dhahaba Allahu binurihim. Pia wanasema katika hikma ambayo Allah imepelekea akasema dhahaba Allahu binurihim na hakusema dhahaba Allahu binarihim, Allah akawaondoshea moto. Wanasema kwamba moto una khasiyatani, sifa mbili. Sifa ya kwanza ishraq, unaangaza. Sifa ya pili ihraq, unaunguza. Kwa hiyo Allah kawaondoshea nuru ambayo ni sifa ya kwanza ya kuangaza, lakini kawaachia sifa ya pili ya ihraq, ya kuchoma. Manake wanafiki kwenye jambo la kuchomwa na moto wanao, lakini sasa kwenye jambo la kuangaziwa, kupata nuru ya moto, hawana jambo hilo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufundi wake na kwa ubingwa wa aya zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala, maulama wanasema akasema nur, kataja nuru moja tu, lakini kataja dhulumat, magiza tele. Hii inaonyesha kwamba njia ya kuongoka, tariqun mustaqimun, njia ya kuongoka ni moja tu, Lakini njia za upotovu ziko nyingi. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajikinge sana na njia za upotovu na ajilazimishe kubakia katika njia ya haki ambayo ni moja tu, na ndiyo aliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepesishie katika kupita njia iliyonyoka katika dini yake iliyokuwa mustaqima. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepesishie katika mambo yetu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.